Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kupata fursa na mimi kuchangia kwenye wizara hii muhimu kuhusu utumishi wa umma na utawala bora. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze moja kwa moja kwa kuchangia upande wa utawala bora. Sote tutakuwa mashahidi namna ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mapinduzi makubwa katika utawala bora katika nchi yetu. Mfano mzuri, Mheshimiwa Naibu Spika, ni zile R4, ile filosofi ya R4 za Mheshimiwa Rais: Reconciliation, Resilience, Reform na Rebuild. Mheshimiwa Rais amekuja na falsafa ya kuhakikisha kwamba kwanza panakuwa na maridhiano kwenye nchi yetu, lakini pili resilience, kwa maana kunakuwa na udhibiti, umadhubuti na kuvumiliana, lakini vile vile kunakuwa na mageuzi makubwa katika maeneo yenye uhitaji, lakini bado kunakuwa na kujenga upya yale maeneo yenye uhitaji kujengwa upya. Na hapa nitoe mfano mmoja, Mheshimiwa Naibu Spika. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, vyama vya siasa vilikuwa vimezuiwa kufanya mikutano. Lakini baada ya muda mfupi Mheshimiwa Rais alikubali watu kufanya mikutano, vyama vyote vilianza kufanya mikutano. Hata wale ambao wanapenda kuandamana, wanapoomba kuandamana, Mheshimiwa Rais amewaruhusu wanafanya maandamano, japokuwa muda mwingine wanashindwa hata kufanya maandamano yenyewe kutokana na kazi nzuri ambayo anaifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa hii inaonyesha namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba anasimamia utawala bora katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ambalo ningependa kuchangia ni kuhusu utumishi wa umma kwa ujumla. Na hapa nianzie kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya uchaguzi ya 2020-2025 inatamka dhahiri kwamba Chama cha Mapinduzi kimewaahidi wananchi kuhakikisha kwamba kitatetea, kitalinda na kujenga mtaji watu, human resource, human capital. Na hapa ni mnukuu mwanafalsafa mmoja anaitwa Claudia Goldin wa Harvard University, anasema human capital consists of knowledge, skills and health. Kwamba mtaji watu una vitu vitatu. Cha kwanza ni elimu, cha pili ni ujuzi na cha tatu ni afya. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nieleze kwa namna hii. Kwanza, knowledge. Kwa nini knowledge? Kwa sababu tunahitaji mafunzo kwa watumishi waliopo makazini. Kuajiri mtumishi ni jambo moja, hata kama amefanyiwa interview namna gani, lakini muda unakwenda, mambo yanabadilika, mambo yanakwenda yanakuwa. Mtumishi huyu anapashwa kupewa elimu, kupewa ujuzi, kuhakikisha kwamba anaendelea kuenenda kulingana na uhitaji. Ujuzi wake unasaidia kuleta mabadiliko katika eneo ambalo anafanyia kazi. Kwa hiyo niombe serikali kwenye eneo hili tuhimize mafunzo kazini. Juzi wakati ninachangia TAMISEMI nilieleza hapa kwamba tunahitaji kuhakikisha kwamba hata wale ambao tunategemea kuwaajiri, kwa sababu kwa mfano kwa sekta ya elimu, walimu tunaohitaji ni wengi kuliko walimu ambao wamehitimu walioko mtaani. Sasa wakiendelea kuwa kwenye eneo ambalo ama wana practice, wanajifunza au wanapewa knowledge ya namna fulani, tunakuwa na uhakika wa kupata watumishi ambao watakwenda kuleta tija inayokusudiwa kwenye taifa letu. Lakini wale ambao pia wameajiriwa wanahitaji kupewa knowledge, kupewa elimu ili waweze kufanya vyema na kuleta tija ambayo inakusudiwa. Lakini wakati kwenye eneo hilo hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, healthy. Kwa nini tunahitaji healthy kwa watumishi? Tunahitaji maslahi kwa watumishi. Mtumishi angalau aweze kumudu maisha yake, aweze kusaidia familia yake, aweze kuwa na settled mind, awe na utulivu wa akili, wa mwili na nafsi, ili aweze kutekeleza vizuri majukumu yake. Sasa hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, Pamoja na kwamba serikali imefanya vizuri katika kima cha chini cha mshahara, lakini bado zipo kada ambazo kusema kweli ukiziangalia, ukiwalinganisha, wengine wanafanya kazi moja. Kwa mfano polisi na magereza. Polisi ana nafuu wanavyodai kwamba mshahara wake kidogo na nafuu, lakini magereza ni kama amesahaulika, askari magereza amesahaulika kabisa. Sasa tuangalie namna ya kuoanisha, kuleta usawa kidogo kwenye maslahi ya watumishi ili kuwatengenezea healthy, kuwatengenezea amani, waweze kuseto kwa ajili ya kutekeleza vizuri majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo hapo kuna swala ambalo kadri muda unavyokwenda naona linazidi kuwa baya, pengine mwisho wa siku likatuletea athari kubwa zaidi kama taifa. Uhamisho. Ni kweli yapo maeneo ambayo tunafanya msawazo, maeneo mengine yana watumishi wachache, mengine yana watumishi wengi, lazima tufanye hivyo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, dunia na nchi yetu kwa sasa tuna janga kubwa la mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili, moja ya sehemu ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa ni watoto ama kulelewa na mzazi mmoja au kulelewa na ndugu, kukosa malezi ya pande zote mbili au wazazi wote wawili, hali ambayo inaathiri sana watoto ukuaji wao, maadili yao na hata namna ambavyo wanaweza kukua na kwenda kujitegemea baadaye. Sasa ushauri wangu mimi kwenye eneo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa watumishi wetu na wenza wao wanalazimika kuishi pamoja ili kuweza kuendeleza familia zilizo bora kwa ajili ya kutengeneza taifa la kesho, tusizuie hamisho za watumishi ambao wanawafuata wenza wao. Kumfuata mwenza iwe ni sehemu muhimu ya kuhakikisha kwamba mtumishi analindwa kwa lengo la kwenda kukisaidia kizazi kijacho kuwa na taifa lililo bora. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niliwahi kuwa mtumishi, nilikuwa mtumishi, tena mtumishi wa ngazi ya chini kabisa. Lakini nataka nikuambie, nimeanza kuishi na mume wangu baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge. Utumishi wangu wote zaidi ya miaka 10, mimi naishi Nachingwea, naishi Korogwe, naishi wapi, mwanaume yuko Dar es Salaam. Imagine tulikuwa tunajenga familia ya namna gani. Kwa hiyo hii haijanitokea mimi peke yangu, inawatokea watumishi wengi Tanzania. Watumishi wengi wanalelewa watoto wao ama na mzazi mmoja au na ndugu, na muda mwingine inafikia mahala wanawatupia boarding. Watoto wanaishi kwenye mazingira ambayo hata hawana mahusiano mazuri na wazazi wao.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Husna, kuna taarifa?
Pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Husna, lakini swala la uhamisho basi liwe pande zote mbili, kwamba pia iwe wakati mwingine pia mwanaume naye ahame kumfuata mke wake, lakini ilivyo sasa ni wake tu wanahama kuwafuata wanawake.
Mheshimiwa Husna, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, taarifa naipokea, na muda mwingine hata mimi mume wangu angekuwa tayari kunifuata Nachingwea, mimi ningefurahi na ningeendelea na maisha Nachingwea. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lingine swala sasa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Taya.
Nilikuwa nataka tu nifahamu kwa sasa mume wako amehamia hapa Dodoma na wewe au yuko Dar es Salaam?
Mheshimiwa Husna.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni kuhusu TASAF.
Mbona Husna unacheka sana?
Kuhusu TASAF, Mheshimiwa Naibu Spika.
Spika, taarifa.
Mheshimiwa Husna, endelea. Mheshimiwa Waitara, kaa chini uchukue muda wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, niliwahi kuzungumza na naibu waziri Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Nikamweleza hali mbaya ya upatikanaji wa wanufaika wa TASAF kwenye mkoa wa Tanga, hususan kwenye wilaya ya Korogwe. Nikamuonyesha mpaka picha ya wazee wa zaidi ya miaka 90 ambao bahati mbaya wale wazee hawakuwahi kuwa na watoto kabisa, lakini ndugu zao wote wameshatangulia mbele ya haki. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante. Waheshimiwa.